Habari mwanafunzi wangu, ni mimi hapa Babu Bidabida, ni mtaalamu wa tiba asili Afrika, napatikana Dar es Salaam Yombo Buza kwa Mama Kibongo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Leo tarehe 21, sasa hivi ni saa 2 hii usiku. Naamua nitoe sadaka hii kwako mwanafunzi wangu, kwa wewe ambaye mwenye kiu na uchu ya kumiliki kiumbe asiyekuwa na masharti magumu. Gharama ya kiumbe ni milioni 5, lakini ukiwa na milioni 2 utaweza kummiliki kiumbe huyu. Nzuri kabisa ofa yake, milioni 2, 2 millions Tanzania shillings. Ukiwa naye unaweza ukammiliki kiumbe huyu. Kwa wewe ambaye usiyependa mzunguko, unataka kumiliki na mambo mengine yaende kama kawaida. Kiumbe huyu anaitwa Asif, A-S-I-F, Asif. Jini huyu ni mkarimu sana, mpole, mwelevu, mcha Mungu sana, mwenye hofu na Mwenyezi Mungu. Historia yake ni pure Muslim 100%. Kizazi na kizazi chake, koo yake ni Muslim. Hakuwahi kushuhudia damu, hakuwahi kushuhudia matendo maovu. Sura yake na mavazi yake ni meusi, lakini pia anapenda kuvaa mavazi meupe kila Jumaa. Mwanadamu atakayemmiliki kiumbe huyu atakuwa na uwezo katika mashindano ya Qur'an. Atakuwa mwenye uwezo wa kuijua sana Qur'an, kujifunza Qur'an, kujua tipsi za Qur'an. Mwenye kujua au kutaka kufahamu zaidi kiu ya Qur'an, basi akiwa na Asifu atampa njia, hadithi, visa vya mitume, manabii na historia mbalimbali. Yaani ni sawa kama kulala na kuamka. Ukiwa na Asifu utakuwa mcha Mungu mbora kupita hapo ulipo. Utafanya kazi zako be smart, lakini utakuwa na Asifu na utakuwa na hofu na Mwenyezi Mungu. Ukiwa na tabia ya umalaya, uzinzi, ukahaba, mara moja Asifu atakuachisha tabia. Ukiwa na tabia ya ulevi, mara moja atakuachisha. Ukiwa na tabia ya uvutaji, kutumia kitu chochote, basi mara moja atakuachisha haraka. Ukiwa na tabia yoyote ambayo mcha Mungu hana, ukiwa na kiumbe huyu Asifu atakuachisha mara moja na kukupeleka katika ucha Mungu. Kiumbe huyu atakufanya uwe kiongozi, uongozi. Wewe unataka madaraka, upo serikalini, upo kwenye taasisi, upo sehemu fulani, unataka mamlaka, Asifu atakupa. Yaani ni kiumbe aliyejawa na visa na hadithi. Ni kiumbe mwenye uwezo wa kubadili sauti mbalimbali katika usomaji wa Qur'an. Asifu ni kiumbe mwadilifu, mcha Mungu. Dua yake, maono yake, kulala kwake, ashahadatu an la ilaha illallah wa ashahadatu anna Muhammad abduhu wa rasulullah. Yaani ni kiumbe ambaye, sijui nikuambie vipi mwanafunzi, yaani kanyooka hivi, lakini kiumbe huyu atakufanya upendwe machoni mwa watu, kuwa na mvuto machoni mwa watu, kusikilizwa, kuheshimika. Watu watakao kujua watazidi kukujua na kukupenda. Watu wasio kujua watakuwa na shauku ya kukujua na kukupenda. Asif ni jini mtanashati smart sana. Masharti yake mengi, masharti yake mengi, lakini yote yamegota katika dini. Sharti lake la kwanza, anampenda mtu mcha Mungu mwenye kuswali swala tano. Hata kama hauswali, by automatic lazima atakupeleka kwenye kuswali swala tano. La kwanza sharti lake, anampenda mtu anayeswali swala tano. Kwa hiyo kama ulikuwa na hulka ya kurukaruka, yani uswali, Basi lazima atakufanyisha utaswali by automatic, utapenda swala kupita kitu kingine. Anapenda utu na ukarimu, huruma. Yaani kama huna hivi vitu atakushawishi mpaka utakuwa na huruma, mpaka utasema mimi sasa nikifa peponi moja kwa moja. Huyo ni Asifu. Kutoa sadaka au zaka. Ukiwa na Asifu hivi vitu, kama huna sifa hiyo, basi atakufanya uwe miongoni mwa watu wao. Dua yako kubwa ni kuomba janna yako. Lakini pia kuanzia nguo, mwili wako na kila kitu kinatakiwa kiwe kisafi muda wote, uwe msafi. Na ndio maana anapenda kuvaa nguo ndefu, hapendi nguo za uchi. Uchi uliozungumziwa hapa pia ni ule ambao kitovu, magoti, tupu ya mbele na nyuma, hivyo ndio uchi kwa mwanaume. Kwa mwanamke mwili mzima kasoro viganja, sawa. Lakini pia kiumbe huyu anahitaji vitu vingi kutoka kwako. Usiwe mtu mwenye roho mbaya, lakini pia usiwe na tattoo, usiwe na kucha ndefu, lakini pia usiwe na sharubu. Kiumbe huyu kama ikitokea umempenda, unamtamani, tafuta 2 millions utampata. Ofa hii inaisha mwezi huu hapa. Kwa hiyo kiisha itarudi tena pale pale kwenye gharama zake za awali. Wasiliana na mimi moja kwa moja kwa namba za simu hizi ili kupata na wengine na wengine na wengine. Subiria somo namba 2, nitakuelekeza namna ya kumuita kwa wewe unayetaka kumuita. Siku 21 anawasili kiumbe huyo. Karibu sana mwanafunzi wangu. Kwa wewe mwanafunzi, subscribe ili uweze kupata update zangu kila leo. Asante.